Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni update ya Global Sport. Na baada ya mchezo kati ya Dar es Salaam African dhidi ya Ken Gold, mchezo wa FA kumalizika na Yanga kuibuka na ushindi wa penati kutoka kwa striker wake Fiston Abdul Razak. Katikati ya mchezo huo, mchezaji wa Yanga Carlos Fernandes maarufu Carlinhos alipewa red card na mwamuzi wa mchezo huo baada ya kuonekana kumpiga mchezaji wa timu pinzani. Na baada ya mchezo huo kumalizika, Carlinhos alikuja katika ukurasa wake wa kijamii wa Instagram na kuomba radhi mashabiki wa Yanga. Nikimnukuu Carlinhos alisema kuwa "I apologize to all Yanga fans, especially coaches and team leaders for the red card I got today. Now I'll raise my head so that after the suspension comes back stronger and help the team achieve the main goal of the season." Nikitafsiri tu kwa haraka haraka, Carlinhos amesema kuwa naomba radhi kwa mashabiki wote wa Yanga, kipekee kwa kocha, lakini pia viongozi wa timu kwa kadi nyekundu ambayo nimeipata leo. Baada ya adhabu hii kuisha, nitakuja na kuisaidia timu kupata matokeo mazuri ambayo ndiyo malengo ya msimu huu. Na kwa inavyoonekana, Carlinhos atakosa mechi ambazo zinafuata ikiwemo mechi dhidi ya Ugosi wa Kaya Coastal Union, mchezo utakaochezwa huko Mkwakwani katika jiji la Tanga. Kwa stori nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV Instagram na Facebook, Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango, nikutakie wakati mwema.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.